Hivi sasa nikufahamishe kwamba timu ya Mshike Mshike viwanjani ikiongozwa na Fatma Chikawe iko kule, na moja kwa moja hivi sasa tunaungana naye kupata kujua basi kitu gani hasa kinaendelea. Pengine Fatma, kama unanipata na uko tayari hivi sasa, tayari timu ya Simba imefika hapo na jioni pengine walipata wasaa kufanya mazoezi na ukabahatika kuwaona. Hali ya kikosi inaonekana iko vipi kuelekea mchezo huo siku ya Jumamosi?
Hashim, niseme jioni yenyewe ndio hiyo hapa, kwa maana ya kikosi cha Simba kwa sasa kinafanya mazoezi, lakini kizuri zaidi ni kwamba ari ya wachezaji na morali kwa ujumla iko juu. Lakini nikwambie tu hapa hali ya hewa ni ya baridi mno, na wengi walikuwa nadhani labda kidogo mazoezi yatasuasua hivi, lakini tunaona wachezaji wamechangamka sana na wanaendelea kujifua kuhakikisha kwamba wanajiandaa vyema kuelekea katika mchezo wa Jumamosi ambao ni mchezo wa kuhitaji matokeo zaidi kuhakikisha kwamba Simba inasonga mbele. Nikutaarifu tu hapa ni katika uwanja wa Club Al Masry. Huu ni uwanja wao ambao mara kadhaa wanaotumia kama sehemu ya kufanyia mazoezi, lakini pia tunaarifiwa wadau pamoja na wanachama baadhi pia hutumia uwanja huu kama sehemu ya kujifua na mazoezi ya hapa na pale. Lakini pembeni pia katika uwanja huu kuna viwanja ambavyo viko zaidi ya kimoja. Ukitazama mandhari ya hapa ni kama unazungumzia Jakaya pale Youth Park Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna viwanja tena vingine vidogo vidogo vinatumika pia katika mazoezi kwa vijana, watoto. Kwa hiyo kuna watu aina mbalimbali hapa, lakini Simba wenyewe imejitenga kidogo, umechukua uwanja huu wa pembeni, na kama hivyo unavyotazama nyuma yangu huko kikosi kinafanya mazoezi. Hashim Ibwe.
Naam, na pengine labda mpaka hivi sasa kuna taarifa zozote ambazo zipo kwenye klabu na Watanzania wangependa kuzifahamu, pengine hali ya kikosi, pengine labda kuna wachezaji ambao hali ya hewa inawatatiza ama kwa namna yoyote vile kuelekea katika mchezo huu kunaweza kukawa kuna shida kidogo kwa upande wa Simba.
Na kiukweli niseme kwamba si kwamba taarifa, lakini ni kitu ambacho kimeonekana kwa maana kwamba ni kama hali imezoeleka hivi, maana wachezaji wa Simba sio kwamba ni wageni katika kusafiri kwenye nchi zenye baridi hivi. Kwa hiyo wamezoea na waliwahi kuja hapa Misri pamoja na wengine tumeona katika timu za taifa wamesafiri mara kadhaa katika nchi ambazo zina baridi, lakini pia tunafahamu kuna mikoa hapa hapa tu Tanzania nyumbani kwetu ina baridi. Kwa hiyo hii ni hali ya kawaida na wenyewe wanajaribu kujikinga kwa namna moja ama nyingine, lakini naona kadri ambavyo wanapasha hali inazidi kuwa nzuri. Kwa hiyo kama vile wamezoea hii hali ya hewa, na kingine ni kwamba mara kadhaa wanapata muda mzuri wa kutulia, kupumzika kwa ajili ya kuweka akili yao sawa tayari kwa ajili ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo hakuna jambo lolote. Daktari hapa tumezungumza naye mara kadhaa, hakuna mchezaji yoyote ambaye anaumwa au anasumbuliwa na chochote. Wachezaji wote wako vizuri. Na nikuarifu tu hapa kwa sasa timu ya Simba msafara mzima unaongozwa na mjumbe wa kamati ya utendaji wa shirikisho la soka Tanzania James Mhagama huyu, lakini pia yupo kaimu rais wa Simba Salim Abdallah mwenyewe, wako wajumbe wa kamati ya utendaji hapa, wako wajumbe wa secretariat, lakini pia wako wanachama wamefika hapa, na mmoja wa mtu ambaye ningetamani nizungumze naye hapa kwa dakika moja tu, Yahaya Limango, pengine anipe tu kwa uchache. Huyu ni mchambuzi wa masuala ya michezo nchini Tanzania, aje niambie na yeye kwa uchache tu kwa muda huu, pengine kuthibitishia hiki ambacho nakizungumza. Yahaya, umesafiri mara kadhaa na umeona baridi hili, lakini ukitazama ari ya wachezaji inavyoendelea, pengine unaona kwa kuelekea katika mchezo utakuwa na matokeo kiasi gani?
Na matumaini kwamba mchezo utakuwa kwenye hali nzuri ya matokeo, kwa sababu Simba wanaonekana kwanza wachezaji wana morali ya hali ya juu, na tokea jana tulipofika, Fatma, wewe mwenyewe umeshuhudia, na hata ukiangalia tu wachezaji namna ambavyo walivyo, wanasikiliza kila wanachoambiwa kutoka kwa walimu, na kama tunavyofahamu kwamba mara nyingi tumezoea kuona timu za wenzetu hawa Waarabu wamekuwa na fitina za nje ya uwanja, lakini mara hii tumeona hali imedhibitiwa vizuri, hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo hiyo ni sehemu mojawapo ambayo inawafanya wachezaji wawe katika kiwango kizuri cha kuona kwamba kesho wanaweza kufanya kile ambacho Watanzania wanakitarajia.
Kesho hiyo bila shaka ni kesho kutwa. Nilikuwa nataka usikie hicho tu. Pengine ningesema mimi hili la kuhusiana na mapokezi ya hapa amekuwa mazuri zaidi, tofauti na wengi walivyodhani, labda mbinu za mchezo za hapo na pale. Mimi niseme ni hayo tu kwa sasa. Hashim Ibwe.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.